Huyu mtu hapa tayari tumeshaangalia kichwa chake kitadumbukia pale. Hapa tumefunua kidogo. Sasa hapo nyie watu wa huku, yaani anatakiwa anainuliwa kidogo ili
Pokeeni maelekezo taratibu. Mkipiga kelele mtashindwa kusikia.
tunaingiza hapa, usiruki sana, usiruki sana. Umeona? Sasa tunamrudisha maiti wetu, namuinua kidogo ili akae hapa katikati. Haya, kunjua huko, tumpandishe hapo, tumpandishe kidogo kidogo, tumpandishe basi. Jamani, haya, ili zoezi ndo mwanzo sasa wa hapa. Hapa ndo kushindwa na kushinda. Hapa kichwa haya, sheki kidogo. Na mtu hutakiwi kuwa mbishi. Na mzito. Nafikiri hapa tayari. Sasa hapa cha msingi, kabla ya kuanza kumfunika ile kanzu, mnaanza hapa kwenye gaburo. Gaburo ndio kitu cha kwanza kuvalishwa maiti. Mnaanza kushoto, mnakuja kulia. Kwa hiyo wale wa kule wanakuwa makini, unaingiza hapa. Haya, lete gaburo, lakini mnakuwa hamumgusi.
Mkono toeni. Mkono toeni.
Mkono utoke. Haya, na nyie shikeni huko. Haya, funua mpaka hapa, ni mfano huu. Mmeona hii kanga jamani? Mmeona hapa? Natakiwa kabambe. Pakibamba, huu mkono wa marehemu mnauweka hapa. Na huu hapa mnauweka hapa. Mmeelewa? Mmeelewa? Sawa. Sasa tunakuja kwenye zoezi la kanzu. Hii hapa inakuwa iko hapa. Sasa nyie wenye kanzu na ushungi.
Mbona kwa umesogea sana?
Sasa kanzu na ushungi vinakuja kwa pamoja. Wakati huo
Tunasoma tu kaswida tu. Ili asisikie maneno mabaya
mnasoma zile kaswida jamani,
Au mnasoma Qur'ani.
nasoma Qur'ani. Mmeona jamani? Kanzu yetu ile iko pale. Mmeona jamani? Mfunueni kidogo pumzi na mbali. Haya, sasa sikiliza, ona hii kanzu na yenyewe inabanwa. Mnaibana vizuri, mnaibamba. Hii miguu mkusanye pamoja. Usiiweke sana huku, ile kanzu iko wapi? Ichomoe. Hii kanzu yako hapa ikifika hapa unaweza ukaichukua. Yaani hapo ni mapambo, yaani unampamba maiti wako. Umeona? Unampamba hapa tayari vizuri, anakuwa kama vile umemwekea kitu fulani. Anapendeza. Sawa? Nafikiri hapa tayari. Hii ni kanzu. Halafu mnakuja jamvi la kwanza, jamani, pumzi. Sasa mmeona hili zoezi hapa? Ngojeni. Hichi ili nani jamvi, ndio maana vile tulikuwa tunasema kuongeza, lakini huu ni mfano, kwa sababu hii inakuwa haitoshi. Ukichukua na hii hapa Haipandi ikaning'inia sawasawa. Sasa na kama haijaning'inia sawasawa, unaona kama vile umemnyima haki zake za kumpendezesha siku ya mwisho. Ndio maana kama kitambaa ni cha kutosha, mnaongeza huku na huku. Tumeelewana hapo? Nafikiri hili zoezi hapa tukifunga huku tuna hapa alafu hapa jamani, alafu mnakuja hapa, mnakuja huku, ila huko ndo msifunge kishada hicho cha huko, hapana.